Kwa gerezani. Kumbe Yesu yuko gerezani, ndio ulimuona analia pale, analia. Na wako wengine ambao pia hawajatokea tu pale, wanalia tu kule ndani.
Wako ndani wamesikia, lakini
Na ni eneo tukisha kanyaga Yesu mwenyewe ataonekana akiwasaidia. Kwa hiyo kazi yako sio bure. Mwambie jirani yako kazi yako sio bure.
Kazi yako sio bure.
Mramba, kazi yako sio bure. Watu wazee, watu wazima kuja hapa kwa kweli, Baba Brilia, Mama George, kwa kweli Mungu ahesabu na awape thawabu.
Wow, amen.
Kwa sababu kufika hapa na umri wenu ni neema ya Mungu. Lakini ni bora basi uje kwa ajili ya kuwatia watu moyo badala wewe kuletwa.
Amen.
Umeona, uje basi kwa ajili ya kufariji wengine badala wewe kuja kufarijiwa. Kwa hiyo ni eneo tukio muhimu ambalo Mungu ametupa kuweza kufika na kufanya huduma ya ufalme wa Mungu. Mungu awabariki kwa hapo. Nawe siku moja tembelea mahali ambapo hapajawahi fikika. Watu hawa wanahitaji matumaini, watu hawa wanahitaji habari njema. Mungu akubariki. Tushirikiane kwenye maombi haya ya siku 21 tunapoenda kuhitimisha siku ya tarehe 18. Tuna semina maalum na kongamano kubwa ambalo linafika tarehe 25. Niwaalike wote, karibuni na Mungu.
Mumbi. Kwa niaba ya uongozi wa Jeshi la Magereza, uongozi wa magereza mkoa na gereza kwa ujumla, kifupi nasema asanteni sana. Msaada mliouleta utatusaidia katika mahitaji ya ndugu zetu walioko kwenye changamoto ya matatizo yao ya kisheria. Haujawa bure. Mungu awabariki pale watakapotumia. Msisite tena kuja kutuona, kwa sababu siku zote sisi ni wahitaji.
Amen. Amen. Amen.
Tunahitaji taasisi, idara mbalimbali za kiraia kuja kuleta ushirikiano wenu katika jeshi hili, kwa sababu tunao watu mbalimbali wenye uhitaji, na kupitia kwao mtakuwa mmepanda mbegu njema.
Wow, amen.
Nawatakieni heri na baraka katika mfungo wenu, na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Asante. Asante sana. Naitwa Leonard Manyama, ni mshirika wa kanisa la City of Glory lililoko hapa Mbezi Afrikana, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, chini ya utumishi wa mchungaji na mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah Lukumai. Tuko hapa tunamtumikia Mungu na kuendeleza kuifanya kazi ya Mungu chini ya mafuta ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Noah Lukumai.
Amina. Una kipi cha kusema kwa sababu mtumishi amekuwa na utaratibu wa kutembelea vituo mbalimbali?
Nashukuru sana. Ni kweli chini ya maono ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah Lukumai, tumekuwa na utaratibu kama kanisa wa kutoa huduma za matendo ya upendo na huruma na kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu mbalimbali wenye uhitaji, wajane, wazee, wagonjwa, yatima, wafungwa waliolazwa mahospitalini. Kama kanisa tunakwenda kuwaona, tunawapelekea vitu mbalimbali vyenye mahitaji yao walio nayo, kuomba nao, kuwaombea, kuwapa neno la Mungu la faraja na upendo. Kwa hiyo umekuwa ni utamaduni ambao tumekuwa nao kila mwaka kama kanisa la City of Glory kuonyesha matendo ya huruma kwa watu wenzetu wenye mahitaji, na hilo ni kutia agizo la Bwana Yesu ambao anatutaka tuwaone wagonjwa, tuwaone wenye mahitaji mbalimbali, tuwape vitu mbalimbali na kufanya nao huduma na kuwaombea na kuwaonyesha upendo wa Mungu ili wasikate tamaa katika hali wanayopitia, wajue bado Mungu anawapenda. Kwa hiyo kwa kweli kanisa la City of Glory chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah Lukumai tumekuwa na huduma hii na tumeendelea kuisimamia na tuendelea kuisimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunagusa maisha ya wenzetu wenye mahitaji mbalimbali katika jamii.
Na una kipi cha kusema kwa wale ambao labda wanatamani kufika kwenye kanisa la City of Glory? Una kipi cha kuwaambia?
Nashukuru sana. Kwa kweli mimi niwakaribishe sana wale wote ambao wanatamani kuja kuabudu pamoja na sisi. Ukifika mahali hapa kwa kweli ni mahali sahihi. Mimi mwenyewe tangu nimefika mahali hapa na kuanza kutumika chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana Mchungaji Noah Lukumai, kwa kweli nimepata badiliko kubwa sana la kiroho, kumjua Mungu zaidi, lakini pia na mafundisho mbalimbali yanayokujenga katika kila engo, kiuongozi, kiutumishi, kimaisha, kifamilia. Kwa hiyo kwa kweli mimi niwakaribishe na wengine wengi zaidi waendelee kuja. Kanisa letu linafikika. Ukifika hapa Mbezi Afrikana unaliona kanisa letu lipo hapa karibuni sana sana sana. Ukiwa unatoka Tegeta unashuka kituo cha Afrikana. Ukiwa unatoka mjini Mwenge unashuka kituo cha Afrikana. Ni mahali panapofikika kweli kweli. Kama unatoka Tegeta kanisa linakuwa mkono wa kushoto, kama unatoka Mwenge kanisa linakuwa mkono wa kulia kabla ya kituo cha Afrikana. Tuko mahali hapa tunamtumikia Mungu. Na leo kama mnavyotuona tupo hapa tunajiandaa kwenda Segerea, kwenye gereza la Segerea. Tuna vitu mbalimbali ambavyo tumenunua Tunawapelekea nguo, chakula, sabuni, mafuta, na tunakwenda kuwaona wenzetu walioko Segerea. Watu na mahitaji mbalimbali pale Segerea. Tunakwenda kuwaona, tunakwenda kusema nao neno la Mungu na kuwaonyesha ule upendo. Tunatii lile agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa kweli niwakaribishe wana Dar es Salaam wote, Watanzania wote mahali popote mlipo, njooni tuabudu mahali hapa kanisa la City of Glory Mbezi Beach, chini mpaka mafuta mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah Lukumai. Tunahubiriana neno la Mungu, lakini pia tunatoka kwenda kugusa maisha ya watu na kuonyesha upendo wa Kristo.
Kwa kifupi tafadhali.
Mimi kwa jina naitwa Bonaventura Midara, ni mzee wa kanisa katika kanisa la City of Glory hapa Afrika.
Ni wa kutembelea vituo vya watoto yatima, kutembelea magereza, ni nini maoni yako?
Maoni yangu ni mepesi tu kwamba kupitia imani hii tumejifunza kutoka kwa Yesu wakati wa uhai wake kwamba yeye aliwapenda watu, yeye aliwatembelea na kuwaponya wagonjwa, yeye aliwafufua wafu, yeye aliwapenda hata waliotengwa kama wakoma na kuwatakasa. Kwa hiyo kupitia imani hiyo sisi tunalazimika sasa kupitia kwenye mapito yake ili tutangaze ufalme wake kwa kufanya kama alivyofanya yeye wakati wa uhai wake. Na ndio maana kanisa la City of Glory limeamua katika vipindi fulani fulani kutegemea na uwezo uliopo kutembelea watu wenye shida, wazee, wafungwa na watu wenye matatizo ya kisaikolojia kama njia ya kutangaza ufalme wa Mungu. Kitu cha kuambia kilicho muhimu zaidi ni kuambia kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, kwa sababu ukimtumikia Mungu, Mungu analipa kuliko wewe kile ulichokitoa. Kwa hiyo nawashauri wote wanaonisikiliza leo watafute mahali ambapo City of Glory ipo katika Africana Mbezi Beach, waje wakalisikia neno la Mungu, na kwa kulisikiliza neno la Mungu litawaponya na kuwaondolea mahitaji yote walio nayo.